Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya nahwu, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka somo letu la jana tulikwenda kutazama kanuni inayosema at-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatan mufida wa yusamma aidan kalama. Tunakwenda sawa? Haya, kisha tukasema aljumlatul mufidatu qad tatarakkabu min kalimataini wa qad tatarakkabu min akthara wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha. Tunakwenda sawa? Kisha tukaja katika mifano tukatazama albustanu jamilun, kisha tukaja ashamsu tali'atun, kisha tukaja shamma aliyun wardatan, sawa. Tukaja qatafa Muhammadun zaharatan, tukaja yaishu samaku fil ma'i, tukaja yakthuru nakhilu fi Misra. Tunakwenda sawa? Ndio mifano ambayo tulioitoa jana. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaanza mfano wa kwanza, albustanu we, albustanu we.
Jamilun.
Haya, kimaarifa tunasema aljumlatul mufidatu, kwa maana sentesi yenye kuleta faida. Kanuni inatuambia ni ile ambayo inayopandana na maneno mangapi? Na kila neno moja kati ya hayo maneno mawili ni sehemu ya sentesi husika, si ndio? Tunakwenda hivyo eh? Al-amthilatu, mifano. Albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Tunakwenda sawa? Tunasema albustanu, tazama hili neno albustanu, sawa. Hii inaitwa ismul mubtadai marfuu bidhammatin dhahiratin fi akhirihi wa hiya juz'un min ajzai aljumlati. Tunaona sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Maana yake ukisema albustan ismul mubtada ni jina liloanza, yani kanuni ya jina linapoanza inatakiwa liwe na alifu na lamu, kama hakuna sababu zinazopelekea lisiwe hivyo. Tunakwenda sawa? Jina linapoanza katika sentesi inatakiwa liwe na nini? Liwe na nini?
Alif na lam.
Sawa. Ikiwa kama hakuna sababu inayozuia kupatikana alifu na basi lazima liwe na alifu na lam.
Na lam,
Tunakwenda sawa? Lakini marfuu bi dhammatin, lazima mwishoni mwake litiwe nini? Dhamma.
Hauwezi kusema albustana au albustani kwa kasra, usemi hivyo. Ikiwa ni mubtada lazima itakuwa marfuu, inatiwa dhamma wapi? Mwisho. Albustanu. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Ndio tunasema ismul mubtada ni jina lililoanza, marfuu bi dhammatin, limetiwa nini tena? Dhamma yenyewe dhahiratin fi akhirihi, iliyodhihiri wapi? Mwishoni mwake. Simeiona hapa? Ni dhamma ipo wapi? Haya, wa hiya juz'un, na hii bustani ni sehemu, min ajza'il jumlati, katika sehemu za sentensi yenyewe. Tunakwenda sawa? Tumeelewana vizuri eh? Haya, jamilun, habari ya mubtada siku zote lazima inakuwa haina alifu na lamu. Tunaelewana vizuri? Inakuwa ni nakira, haina alifu na Lakini inakuwa na tanwini hapa, jamilun.
Na lamu.
Tunaelewana vizuri eh? Kwa maana jamilun tunasema khabarul mubtada, ni habari ya jina lilotangulia. Yani habari ya bustani ni nini? Habari yake ni uzuri, ndiyo maana yake. Tunakwenda sawa? Naye pia anakuwaje? Marfuu bi dhamma, naye pia anatiwa nini? Dhamma vile vile, isipokuwa yeye anakosa alifu na lam, lakini naye anatiwa dhamma tena dhahirati fi akhirihi, iliyodhihiri wapi? Vile vile kama hapa tumeona imedhihiri mwisho, basi na kwa jamilun na kwenyewe kuna dhihiri wapi? Tunaenda vizuri eh? Wa hiya juz'un min ajza'il jumlati, nayo pia ni sehemu miongoni mwa sehemu za sentesi. Tunaenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima utazame. Tunaenda vizuri eh? Kwa mfano ukisema albaitu tayyibun au albaitu jamilun, hapo unapitaje? Albaitu jamilun, irabu yake unasemaje? Naam, Sheikh.
Albaitu mubtada marfu'un bidhammati dhahirati fi akhirih.
Aywa. Naam.
Jamilun khabaru mubtada marfu'un.
Sahih. Sahih kabisa, ndio hivyo. Kwa hiyo albaitu inakuwa ni mubtada, ismul mubtada marfu', sawa, na jamilun inakuwa ni khabarul mubtada marfu'. Ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo tumetoa huu mfano mmoja wa kisa ala dhalik. Wewe utakuwa unapimia mfano hapo, unaweka wewe mwenyewe arrijalu qawamun, sawa. Unajua hapa kuna mubtada na kuna khabari, sawa.
Tayib.
Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo unatengeneza sentence nyingi, ashamsu tali'atun, sawa, na mfano wa hayo. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza zile sentensi, unapata mubtada, unapata na habari yake. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mambo yanakwenda katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Sasa basi, tulisema wakati tunasoma nahau, hatutaisoma nahau peke yake kwa kujua haraka na kujua irabu peke yake. Tunaelewana? Lazima tujue misamiati au falsafa ya nahau yenyewe. Inapokuja albustanu, kwa maana hii al inamaanisha nini? Tunaelewana vizuri eh? Na hapa ndipo tunapowapiga sana mawahabi, kwa sababu vitu kama hivi hawana, na hata wakiwa navyo wanasema tunavyo, lakini mkiingia tayari katika mada husika, zikaja aya zikaja hadithi, ndio utajua hawana wanalolifahamu katika mazingira kama haya, wanapotea mno. Sasa ukimwambia hapa hii al ni ipi? Ah, tutaki lugha. Sasa wewe umesomea nini hiyo lugha? Unaona vichekesho hivyo. Haya, hizi al zimegawanyika. Kuna al ambayo inaitwa lamul ahadi al-khariji wa tahtahu anwa'u thalathati sarihiyun wa kinaiyun wa hudhuriyun. Sawa? Alafu kuna wathani, kuna lamul jins wa tahtahu anwa'un arba'a, ambayo lamul haqiqati min haythu hiya, lamul haqiqati fi dhimni fardin mubhamin, wa lamul istighraqi alhaqiqi wa lamul istighraqi alurfi.
Unaona sawa? Kwa hiyo inapokuja neno albustanu lazima kwanza ujue hapa imeingia al gani. Annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, si ndio hivyo? Annabiyu hii ni al gani? Lazima uijue kwanza ili unachokisema kiwe sahihi, isiwe tuna poroja poroja tu mambo basi ili mradi amekwenda. Nabii ndio bora. Tunataka al kwanza hii. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunaposema al zimegawanyika, kuna lamul ahadi lkhariji, kuna lam ambayo bila shaka yenyewe inafanya taahudi, sawa, inaelezea masala ya ahad. Tukizungumza ahadi, maana yake tunaelezea jinsia ya nje, sawa. Wa tahtahu anwa'u thalatha, na chini yake kuna aina tatu za al-ahadul khariji, sawa. Ya kwanza sarihiyun, kuna ile ambayo inaweka vitu wazi. Sarihiyun inaweka mambo wazi. Na ya pili kinaiyun, kuna ile ambayo inaweka inafanya kinaya, fumbo, yani imeingia al lakini inatengeneza fumbo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hiyo ndio misamiati ya nahwu mzee. Yani usione tu albustanu jamil ismu mubtada marfu imeishia hapo. Tunataka tujue ile al iliyoanza pale ni al gani. Ukiifahamu ile al maana yake upo, yani hakuna mtu atakaye kuingizia porojo zake za ovyo ovyo. Tunakwenda sawa? Haya, alafu kuna wahudhuriyun, lakini kadhalika kuna al inayowakilisha uwepo wa jambo, uwepo wa kitu, uwepo wa mazingira na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Umeelewa?
Naam.
Haya, wathani, na sehemu ya pili ya hizi al, hapa tunaita lam lakini ni al hizo, sawa? Lamul jins, kuna lam ya jinsia, sawa?
Naam.
Wa tahtahu anwa'u arba'atin, na chini yake kuna aina nne ya hizo jinsi. Aina ngapi ya jinsia? Kuna lamul haqiqat min haythu hiya, kuna lamu ikiingia inaonyesha uhakika kwa namna ilivyo, sawa? Kwa maana mfano ukisema annabiyu aula, annabiyu hii inaitwa allamu aljins, sawa? Lakini jinsia ya nini? Alhaqiqi min haythu hiya, inaonyesha uhakika wa Bwana Mtume Muhammadin ni mbora zaidi kuliko waumini. Tunaona sawa? Mtume ni mbora zaidi kuliko waumini. Hii al litafdhili jinsia. Tunaona sawa? Haya, katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna lamu alhaqiqat fi dhimni fardin mubhamin, kuna lamu inayoelezea uhakika lakini ikidhamini fardin mubhamin, kwa maana mtu mmoja mmoja lakini wafumbo. Kwa mfano, arrijalu qawwamuna ala nisa, so wanaume wote ni wasimamizi kwa wake zao. Kuna wanaume wanakunjwa huko majumbani mpaka utashangaa, tulia kabisa, anatulizwa mwanaume na kimya, asemi wala afurukuti. Sasa inakuwaje arrijalu qawamun wakati watu wametulizwa yani? Ha? Kuna watu hawasemi makwao, hawafurukuti. La khaira fi baiti imri'in tasihu fiha addajajatu wa yasmutu dik. Wanasema hakuna kheri katika nyumba ambayo tetea ndo anayewika, alafu jogoo anatulizwa, kaa kimya. Jogoo akitulizwa, shekhe, hiyo nyumba kimbia mzee, ni nyumba ya buibui. Inna auhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba hatari ni nyumba ya nani? Mnyama buibui, kwa sababu buibui mwanamke ndio mtawala nyumbani, mwanaume unaosha vyombo. Sasa hatari hiyo. Tunaelewana eh? Sasa ukisikia arrijalu qawwamuna ala nisa, ile al inaitwa nini? Ile ni al, yani alhaqiqati, yani ni al liljins, sawa? Lakini fi lhaqiqati fi dhimni fardin mubhamin, inaelezea fardun mubham.
Fardun mubham maana yake nini? Baadhi ya wanamume ni wasimamizi kwa wake, sio wanaume wote. Si mnaelewana vizuri? Kuna watu ukifika makwao, wallahi utawaonea huruma, huo mchaka mchaka wanaopelekwa na wake zao. Nguo watafua wao, vyombo wataosha wao, deki watadeki wao, wakati hizo ni kazi za kufanya na bado katoka kazini kachoka huyo mtu, na haya anakwenda anapindisha mgongo pale na hana ujanja wa kufanya, lazima atekeleze tu, ujanja hana. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo hizi lam lazima tuitazame inakuwa ni lam gani? Lamul haqiqat fi dhimni fardin mubhamin. Kuna lam ambayo inaonyesha uhakika ukidhamini fardin mubhamin, kwa maana ni mtu mmoja mmoja, lakini kwa fumbo. Ukisema arrijalu qawwamuna ala nisa, unaweza kuona kama wote hivi, lakini kumbe kuna fumbo la mmoja mmoja mle. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo, sawa. Lakini kuna walamul istighraqi alhaqiqi, na kuna lam ambayo inafanya istighraqul haqiqi. Istighraqul haqiqi ni nini? Sawa. Istighraqul haqiqi maana yake ni ile lamu inaweza ikakaa mahala inachukua vitu vyote kwa ujumla wake, yani ni jins istighraqul haqiqi, jins lamul jinsi liistighraqil haqiqi. Kwa nini? Ndio pale unasema al-insanu la fi khusrin, mwanadamu yupo katika ni wote. Alafu inakuja istithna. Istithna sasa ikija ikivua, sasa ndo wale walovuliwa wanapata nini? Salama. Lakini mwanzoni hii inakuwa imechukua wanadamu. Ndio maana tunasema hakuna mwanadamu ambaye hana makosa, hana mapungufu, hayupo duniani. Kwa nini? Ni istighraq alhaqiqi, yani ni al sawa liljins wa istighraq alhaqiqi. Tunakwenda sawa? Lakini kuna lamu listighraqi alurufi, lakini kuna lamu inaweza ikaingia inakusanya yote, lakini kidesturi tu. Kwa mfano unaweza kusema Wazaramu kwa ngoma ni hatari. Ya sawa, tunasema hivyo azaramiyu Wazaramu kwa ngoma ni hatari. Tunakwenda vizuri eh? Wazaramu wanajijua wale pale, kwa ngoma ni hatari. Umeona hiyo? Sasa hiyo kitaalamu inaitwa al-istighraqul urufi, kidesturi zao. Hata kama wengine hawapigi ngoma, lakini wanajikuta wanaingia chini ya, kwa sababu ile ndio desturi walokuwa nayo. Sasa lazima tuwe makini sana katika kutazama hizi al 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 al. Narudia tena alafu nitauliza swali, hii albustanu ni al gani? Naanza tena. Inapoingia al, kuna lamul ahdi al-khariji, kuna jinsia ambayo inaonyesha masala ya nje, wa tahtahu anwa'u thalatha, na ina aina ngapi? Kuna sarihiyun, kuna ile ambayo inaweka wazi majambo. Alafu kuna kinaiyun, kuna ile ambayo ni kinaya, ni fumbo. Alafu kuna hudhuriyun, ni ile ambayo inaonyesha udhahiri, yani uwepo wa jambo au wa mtu au wa kitu katika hali za namna hiyo. Wathani, na pili, lamul jins, ni hizi lamul jinsia. Wa tahtahu anwa'u arba'atin, lakini kadhalika na chini yake kuna aina ngapi? Ya kwanza lamul haqiqat min haythu hiya, ni lamu ambayo inaonyesha uhakika katika namna ilivyo. Tunaenda sawa? Ya pili lamul haqiqat fi dhimni fardin mubhamin, ni lamu ya hakika inayodhamini mmoja mmoja, lakini fumbo. Sawa? Wa lamul istighraqi alhaqiqi, lakini kuna lamu ambayo inafanya istighraq kwa hakika, yani inakusanya kila kitu. Alafu kuna lamul istighraqi alurufi, kuna ile ambayo inakusanya lakini kidesturi tu, kikawaida. Ukisema Wazaramu kwa ngoma ni hatari, maana yake asiyokuwa Mzaramu haingii katika urfu hiyo, katika desturi hiyo. Tunakwenda sawa? Haya majambo yanakuwa katika hali za namna hiyo. Swali, hii albustanu ni al gani? Naam,
Iko alamu alhaqiqa min haythu.
sahihi kabisa.
Inaitwa allamu lhaqiqati min haithu hiya. Maana yake hii, maana tafsiri halisi. Sasa ukitaka kutafsiri tafsiri ya kweli kabisa, utasema albustanu jamilun, kwa hakika bila wasiwasi bustani ni nzuri. Ili neno kwa hakika bila wasiwasi ndio hii al, kwa sababu ni al gani? Jins li haqiqati min haithu hiya, li haqiqati min haithu hiya, yani inaonyesha uhakika wa namna ilivyo hiyo bustani yenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo unaposema albustan, mtu akwambia mubtada, unamwambia naam, mubtada hiyo nataka uniambie sasa, hii kuna alifu na lam hapa, hii ni mubtada gani? Ni alifu na lam gani? Ili tafsiri yako iwe imenyooka, imekaa mahala palipo sawa. Kwa hiyo nakwambia hiyo ni muhimu kabisa, ni lamul jins, sawa, lihaqiqati min haithu hiya, kwa ajili ya kuonyesha uhakika wa namna ilivyo hiyo bustani yenyewe katika hali za namna hiyo. Ala, ndio hivyo, naam. Basi mambo yamekwisha katika hali za namna hiyo. Anakuja mtu anakuambia wanaume wote ni wasimamizi kwa wake zao, unamwambia nipe aya, anakuambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa afu mbele bima faddala Allahu ba'dhum alayhi, unaona kazi. Sasa katika hali za namna hiyo unamwambia hapana, kwa aya hii wanaume wote hawawezi kuwa wasimamizi. Aya inatuambia kwa maana wanaume wote hawawezi kuwa wasimamizi, kuna wengine wanasimamiwa wao. Kwa nini? Unamwambia hii al ni al gani? Akwambia istighraq, unamwambia sio kweli. Sawa? Akwambia istighraqi, unamwambia sio kweli. Hiyo inaitwa allamul jinsi lihaqiqati dhimni fardin mubhamin. Tunakwenda sawa? Inaonyesha kudhamini mmoja mmoja, lakini fumbo hilo. Kuna watu wanatawaliwa watu wajui. Akija hapa mkali kweli kweli, anasema yani mimi hatari, mimi nitaweza kumkata mtu makofi, alafu kumbe nyumbani anakatwa yeye makofi. Kwa hiyo ni mubham, hiyo ni fumbo hilo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila lenye kheri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa nitahitaji baadaye tutafanya yani mifano ya watu waweze kuweka wazi mifano. Tuingie katika mifano ya jinsia, maana hizi hapa sarihi kinai hudhuri ni ngumu kidogo, ndio maana nimeacha kuwawekeeni mifano sababu nitawachanganya hapa. Ndio maana nikaja katika jinsi kwa sababu huku ni nyepesi. Mbele kidogo tutapoendelea ndio tutakuja kuwabainisheni na hizi sasa, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Twende pamoja sasa. Albustanu jamilun.
Albustanu jamilun.
Albustanu jamilun.
Albustanu jamilun.
Albustanu ismul mubtada'i marfu'u
Albustanu ismu almubtada'i marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih
bidammati dhahirati fi akhirih
wa hiya juz'un min ajza'il jumla.
wa hiya juz'un min ajza'i aljumla.
Albustanu ismul mubtada'i marfu'u bidhamma
Albustanu ismu almubtada'i marfu' bidamma
dhahirati fi akhirih sauti
dhahiratu fi akhirih
wa hiya juz'un min ajza'il jumla.
wa hiya juz'un min ajza'i aljumla.
Albustanu ismul mubtada'i marfu'u bidhamma
Albustanu ismu almubtada'i marfu' bidamma
dhahirati fi akhirih
dhahiratu fi akhirih
wa hiya juz'un min ajza'il jumla.
wa hiya juz'un min ajza'i aljumla.
Jamilun khabarul mubtada'i marfu'u bidhamma
Jamilun khabaru almubtada'i marfu' bidamma
dhahiratin fi akhirih
dhahiratu fi akhirih
wa hiya juz'un min ajza'il jumla.
wa hiya juz'un min ajza'i aljumla.
Jamilun khabarul mubtada'i marfu'u bidhamma
Jamilun Khabaru al-mubtada marfu bi dhamma
dhahiratin fi akhirih
dhahiratu fi akhirih
wa hiya juz'un min ajza'i al-jumla
wa hiya juz'un min ajza'i al-jumla.
Naam, al lamu al-ahdi al-khariji
Al lamu al-ahd al-khariji
wa tahtahu anwa'u thalatha
wa tahtahu anwa'u thalatha sarihiyun wa kinaiyun Wa huduriyun.
sarihiyun wa kinaiyun wa huduriyun. Al lamu al-ahdi al-khariji
Al lamu al-ahd al-khariji
wa tahtahu anwa'u thalatha
wa tahtahu anwa'u thalatha sarihiyun wa kinaiyun Wa huduriyun.
sarihiyun wa kinaiyun wa huduriyun. Al lamu al-ahdi al-khariji
Al lamu al-ahd al-khariji
wa tahtahu anwa'u thalatha
wa tahtahu anwa'u thalatha sarihiyun wa kinaiyun Wa huduriyun.
sarihiyun wa kinaiyun wa huduriyun. والثاني لام الجنس وتحته أنواع أربعة
والثاني لام الجنس وتحت أنواع الأربعة
لام الحقيقة من حيث هي
لام الحقيقة من حيث هي
لام الحقيقة في ضمن فرد مبهم
لام الحقيقة في ضمن فرد مبهم
لام الحقيقة
لام الحقيقة
في ضمن فرد
في ضمن فرد مبهم
مبهم ولام الاستغراق
ولام الاستغراق
الحقيقي ولام الاستغراق الحقيقي
الحقيقي ولام الاستغراق الحقيقي
ولام الاستغراق العرفي.
ولام الاستغراق العرفي.
الثاني لام الجنس وتحته أنواع أربعة
الثاني لام الجنس وتحت الأنواع الأربعة
لام الحقيقة
لام الحقيقة من حيث هي
من حيث هي لام الحقيقة في ضمن فرد مبهم
لام الحقيقة في ضمن فرد مبهم
ولام الاستغراق الحقيقي
ولام الاستغراق الحقيقي
ولام الاستغراق العرفي.
ولام الاستغراق العرفي.
Sasa hizi zote zinatakiwa watu muweke wapi? Kichwani. Hapatakiwi yabakie kwenye ubao, yaandikwe hayo alafu yaweke kichwani. Jitahidi kuwa unayaimba mara kwa mara ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo na ukiziona sehemu imekaa mubtada, hebu jaribu kuichanganua. Ashamsu tali'atun, hebu ichanganue. Ashamsu tali'a, hii al ni al gani? Ismu al-mubtada marfu' bi dhammat dhahira fi akhirih, sawa? Wal al sawa litahqiqi, aywa. Kwa hiyo unapita hizo katika utaratibu wa hali ya namna hiyo, inakuwa unaonyesha ule uhakika wa jambo namna lilivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya, tunataka tupate mtu mmoja mmoja hapa ambaye amehifadhi ile kanuni. Kanuni tunataka, tunaanza kwa Mzee Ahmadi hapa. Tunataka kujua tarkib almufid.
At-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatul mufida wa yusamma aidan kalama.
Tayib.
Naam.
Aljumlatul mufida.
Aljumlatul mufida qad tatarakab min kalimataini wa qad tatarakab min akthara wa kullu kalimati minha tuadu juz'a minha fiha.
Sasa rudia tena,
wa kullu kalimati minha tuadu juz'a fiha.
Wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha. Ehe.
Wa kullu kalimati fiha tuaddu juz'an minha.
Tayib.
Naam.
Sahih. At-tarkib.
At-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma wa yusamma
Rudia tena.
At-tarkibu alladhi yufidu faidata tamma wa yusamma jumlata mufida wa yusamma jumlatan.
Toa wao hiyo.
Aha, twende. Unajua shida yenu, mnataka kunenepesha ng'ombe siku ya mnada. Jana tumesema pitieni. Aha, haya twende mzee.
Atarkibu alladhi yufidu faidatan tamma wa yusamma jumla.
Toa wau hiyo.
Yusamma jumlatan mufidatan wa yusamma aidha kalaman.
Aljumlatu
Aljumlatun mufidatun aljumlatun mufidatun qad tatarakkabu min kalimataini.
Naam.
Wa qad tatarakabu min akthari. Min akthari.
Min akthara.
Min akthara. Wa kullu kalimatin minha.
Wa kullu kalimatin.
Wa kullu
kalimatin
kalimatin minha Fiha.
fiha. Tuaddu
juz'a minha.
التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما.
Sahih.
الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين وقد تتركب من أكثر. وكل كلمة فيها تعد جزءا منها.
Safi. Tupe mfano.
الباب مغلق.
Sahihi kabisa. Albabu mughlaqun. Sawa? Sahihi kabisa, kwa maana mlango ni wenye kufungwa au umefungwa. Safi kabisa. Mubtada na habari yake. Tunakwenda sawa. Hiyo al ni al gani hapo mzee?
Iko lamu alhaqiqa.
Usibahatishe. Usibahatishe, sema kitu una uhakika kama ulivyosema hakika. Haya. Lam gani hiyo?
Lamu alhaqiqa min haythu hiya.
Safi. Jamani, haya ndo mambo yanavyotakiwa. Safi sana namna hiyo. Min haithu hiya, mlango umefungwa, umeuona mwenyewe wala kuhadithiwa, ndo maana yake. Mwenyewe umeona. Haya, mpe shekhe hapo. Naam, at-tarkib.
التركيب الذي يفيد فائدة تامة.
نعم.
يسمى جملة مفيدة.
صحيح.
ويسمى أيضا كلاما.
Sahih.
الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين.
Sahih.
وقد تتركب من أكثر.
Naam.
وكل كلمة فيها تعد جزءا منها.
Tunaomba mfano.
النظافة واجبة.
Sahih. Usafi ni wajib. An-nadhafatu wajibatun. Usafi ni wajibu. Tunataka kujua hiyo al iliyotumika hapo ni ipi?
Al iliyotumika ni lamu alhaqiqiyatu min haythu hiya.
Safi. Safi sana. Mashaallah. Safi. Basi hapo tumeelewana jamani, tujibidisheni katika kuhifadhi, kwa sababu kuhifadhi ndio kwenyewe, yani ndio kusoma kwenyewe. Ukiwa hauhifadhi maana yake ni hatari. Tujitahidi kuhifadhi, sawa? Na tuwe tunazipitia mara kwa mara. Ukizipitia mara kwa mara zikikaa vizuri, basi kila kitu kimekaa mahala pake. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo inshallah tujaribu sana kuzipitia. Na haya yote ni kuyaweka wapi? Kichwani. Kwa sababu ukishaweka kichwani haupati tabu. Leo kuna albustanu ismu mubtada marfu. Haya, kuna unaweza kusema nini ukasema albaitu sawa, nadhifun, nyumba ni safi, sawa. Kwa hiyo mubtada na habari mara nyingi inatafsirika kitu fulani ni sawa. Albaitu jamilu, nyumba ni nzuri. Albustanu jamilu, bustani ni nzuri, na mfano wa hayo, sawa. Athaubu nadhifun, nguo ni safi. Tunaona sawa? Yani ni jina la kitu na wasfu wake, sifa yake, lakini hiyo sifa yake inakuwa ndio habari yake, habari ya hicho kitu chenyewe. Ukisikia mubtada ni hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuwa tayari tumesoma hii mubtada, yani hizi al, tutakuja kusoma hii jamilu. Hii nakira ina maana gani? Pia ina kazi gani? Jamilun. Ili sio kila sehemu ukikuta jamilun huo unajua je ni nakira gani hii katika hali za namna hiyo. Lengo la msingi ni kusoma ile misamiati au falsafa ya nahwu yenyewe. Kwa tusishie kwenye haraka tukutazama marfu bi dhamma dhahira fi akhiri, lakini kadhalika tuwe tunajua na msamiati huu ukikaa mahala, je, unakaa unawakilisha nini hii al, ili tuwe tunafasiri kwa uzuri, na hii nakira nayo inawakilisha nini, ili tuwe tunafasiri kwa ufasaha na kwa uzuri. Ndio utakuta maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume utayaelewa vizuri, na inshallah majambo yatakwenda kwa ufasaha wa hali ya juu inshallah. Nafikiri nimeeleweka eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo letu la leo ndo hilo. Kesho tutaweka hizi nakira, kisha baada hapo tutaingia katika huo mfano shamma aliyu wardata. Tutaanza fi'lu madhi, aliyu fa'il, wardatam maf'ulun bihi na kuendelea. Sasa na kila kimoja tutakwenda kuitazama. Unajua hata fa'il hizi, yani fi'il, fa'il na maf'ulun bihi, zikiwa zimefatana zimekaa kwa utaratibu wake zinamaanisha nini? Kuna wakati fa'ilu anaweza akachelewa, mafuulu akawahi, sawa. Na kuna wakati fa'ilu anawezekana akawa mustatir, kafichwa. Kwa nini afichwe? Anafichwa kwa mazingira gani? Sawa. Kwa nini anachelewa? Anachelewa kwa mazingira gani? Kwa nini anawahi yule ambaye alitakiwa kuchelewa? Kwa sababu katika kuwahi na kuchelewa kuna gharadh, kuna malengo. Hakuji hivi hivi tu kwamba mtu kaamua kuchelewesha kaamua. Mtu mmoja aliwahi kumwambia mke wake, akamwambia wallahi inni uhibbuki hubban shadida, mimi nakupenda sana. Yule mwanamke alilia sana aliposikia hayo maneno. Kwa nini? Akasema yeye, katika lugha ya Kiarabu mimi najua unaposema inni uhibbuka, uhibbuki, mimi ninakupenda, yani we ni umeweka hapo fi'lu wa fa'il na mafuulu ndio nani? Ndio mimi. Ishara ya kwamba siku zote vipo vitendo vinaweza kunasibisha mafuulu ngapi? Mbili mpaka mafuulu tatu. Sasa maana yake hapa ni ishara ya kwamba mimi si mimi tu, anaweza kuja na mwingine. Kwa nini akasema yeye ungekuwa umetanguliza mafuulu alafu baadaye kikaja kitendo, ningesema niko peke yangu. So unaona Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu. Unaona hii iyyaka ni mafuulu muqaddam, mafuulu bihi, alafu ikaja neno na'budu, manake ni peke yake Mungu ndio anayefanyaje. Kwa hiyo nawe bana alitarajia, huyo mwanamke alitarajia ataambiwa iyyaki uhibbu, nakupenda sana, na hakuna mwingine atakayeingia. Kwa hiyo ukishasikia imetangulia tu mafuulu bihi, hasa katika namna hii, yani imetangulia fi'il wa fa'il, akatangulia nani? Mtendewa, maana yake ni yeye pekee, hakuna mwingine atakayeingia tena hapo. Lakini umesema wallahi inni uhibbuki hubban shadid, nakupenda sana mke wangu. Mke mwenye maarifa ya lugha anajua sio peke yake. Kwa sababu gani? Hapa kuna baadhi ya vitendo vinatia nasbi, kwa maana vinafanyaje? Vinatengeneza mafaili zinakuwa tatu, mafuulu mbili mpaka mafuulu tatu, mafuulu alawwal, mafuulu thani, mafuulu thalith. Anayetendewa namba moja, anatendewa namba mbili na namba tatu. Vipo vitendo vinafanya hivyo. Sasa kama kuna vitendo vinatia nasbi, yani vinakuwa na mafuulu mbili mpaka mafuulu tatu, alafu na wewe ukatumia lugha hii, hapa ataingia mwingine. Kwa utanguliza iyyaka na'budu, ni peke yako Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine, wewe ndio unayefaa kuabudiwa. Ndio maana mambo yanakuwa katika hali za namna hiyo. Inshallah, asalamu alaikum.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana, Na kadhalika mambo ya maasia. Vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.